Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Sara bado anazidi kuwasha moto. Yaani Sara sasa kama Harmonize amemwambia kwamba naomba unisamehe, sasa yeye ndo mkauwasha moto.
Hatari mno. Katia chumvi kwenye kidonda, kinachofuata ni kuwashwa.
Kumbe mwanamke bwana aga apindi. Apindi sana kuona yeye yupo na mahusiano na mtu hajazaa naye alafu aletewe mtoto.
Ya kabisa. Alafu mtoto mwingine.
I see.
Of course sio vizuri kwa mwanamke. Kwa mfano, yani upo kwenye ndoa, unajua ni bora angepata mtoto yani kabla hajamuoa, au kipindi tumekorofishana mimi na kaondoka kwenda kwenu, mimi nijikuta nipo na mwanamke. Sasa mpo kwenye ndoa, ulikoswa nini? Nilikuwa nakupa kila kitu, halafu ukajikuta unaenda kuzaa nje ya ndoa. Kwa nini?
Harmonize alimisi wa bongo wenzake.
Ni hatari sana.
Unajua wazungu
Sasa amemisi Harmonize kafanya hivyo kweli, na mtoto anasema ni wa kwake, Sara amemkataa. Baba na mke nani ambaye anathibitisha, yani na ambaye sio mke, sio mzazi sasa. Sara sio mzazi wa yule mtoto, lakini kakataa, sio wa kwake kwa vithibitisho vya kidaktari.
kwa vithibitisho, sio kwa maneno maneno.
Sio kwa maneno, kaposti mpaka nanili picha za vipimo.
Sasa Sara baada ya kuposti vile vipimo amekuja na kuandika kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwenye hivi vipimo vinaonyesha kabisa kwamba Rajabu ambaye ni Harmonize, Rajabu Ibrahimu Abubakari is excluded from being the biological father of the child.
Ndio.
Unaona sasa hapa akasema kwamba Mungu wangu, Sara sasa huyo leo ameandika Kiswahili.
Hiyo ni Sara mwenyewe. Sijui katafuta, sijui kamtafuta mtu.
Sasa unajua kuna zile translator.
Kwa anaandika afu na afu akapiga kliki pale ikaja.
Ameandika zake Kitalia alafu akapiga Kiswahili. Akasema Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Kila Sara. Asa Mungu wangu,
Watu wamevurugwa.
watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative.
Kwa wameenda mara mbili, Harmonize amepima yule mtoto mara mbili.
Mara mbili.
Majibu yanakuja negative.
Harmonize akasema wacha nichukue tu bana.
Itakavyokuwa.
Akasema majibu bado ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Harmonize sasa kwanza.
Ndugu yangu, kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto ambaye sio wako.
Umeamua? Sasa nani mwenye matatizo?
Nani mwenye matatizo? Sara ashaye kuzaa labda huko nje, hatujui. Sara labda ashaenda kupima vipimo akajikuta yuko fresh. Mwanaume labda ndo changamoto. Hatujui sisi.
Anasema sasa umeshindwa?
Kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kuchukua mtoto ambaye sio wako.
Hongera kwa adoption. Utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post it in Kiswahili language so everybody will understand.
Ameandikiwa huyu. Atakuwa kuna shoga yake mbongo kama niandikeje hapo hivi, andika hivi na hivi na hivi. Naandika mimi kwa Kiingereza naongea hivi, kwa Kiswahili niandikie. Na kama ameandika au ameandika kwa Kiitaliano kwa Kiingereza akatranslate.
Sara anasema hongera kwa adoption. Utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kumtunza mke sababu ya maovu yako.
Sababu ya maovu.
Natumaini utajua kutunza mtoto. Ukome kwa kuongopea mashabiki zako.
Kwa manake hawapo wote. Yaani huku kwa Harmonize niligundua hawako sawa, lakini bado na wako wote. Lakini hapa amesema kwamba ulishindwa kujua kutunza mke kwa maovu yako.
Mke kwa maovu yako. Manake wamekata kamba.
Hawapo wote. Sasa tuelewe kipi Harmonize? Funguka basi blaza. Funguka upya tena tujue, maana huyu mwanamke anaongea hivi.
Ananyapia nyapia tu pia nyapia nyapia nyapia.
Harmonize anaongea hivi. Haya mambo ya mjini sisi ndugu yangu hatuyawezi.
Hapo ukiongea sana hapo unajikuta uko sero hapo.
Unajikuta huko Central kabisa umeshaitwa ndugu yangu.
Unanyapia unanyapia nyapia.
Sasa hapa tunafanyeje? Sara kashamkataa mtoto.
Sara kakataa mtoto kwa vithibitisho na bado ameweka wazi kwamba umeshindwa kumtunza mke sababu ya maovu yako.
Kakataa kabisa kwa na matokeo mke.
Labda Harmonize anachepuka sana. Ya mimi nilikwambiaga huyu Harmonize bwana mara yuko na Nicole, mara sijui.
Itakuwa ndugu yangu. Wao wastaarabu. Yaani alafu naonekana mtu haonekani na mapicha picha mengi mengi ya wanawake. Tunaanza kumwaminia kwamba huyu jamaa yuko vizuri, huyu jamaa bana yuko fresh. Kumbe unakuta na michepuko za kutosha, wanawake kama 100. Ana mabibi wa kutosha. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Sara, umejua lini Kiswahili kizuri hivi? Mbona mnatuchanganya jamani?
Kiswahili kimenyoka.
Watu wanamstukia.
Kiswahili kimenyoka of course.
Umejua lini Kiswahili kizuri hiki?
Unajua wana changamoto. Ukianza kujiuliza mara mbili mbili, changamoto sana. Maana Kiswahili kimenyoka.
Kiswahili kimenyoka.
Kimenyoka kabisa hadi kuna Waswahili wengine anawapiga fimbo.
Huyu hapa anasema kwamba ameandikiwa huyu, ila cha msingi Harmonize ameongopa
Kwamba mtoto ni wa kwake. Harmonize brother ameumbuka.
Umeingia sasa kwamba jamani, nyie yaacheni tu haya mambo, wanatuvuruga Mbeya. Waza kwamba handwriting sio ya Sara hiyo.
Jamani, hadi kwenye simu jamani, anza
Kwa sababu Sara mwenyewe amekiri kwamba nimeandika Kiswahili Ili watu muelewe.
ili watu muelewe. Kwa sababu anajua ubongo ukiongeza changamoto, kwa hiyo imebidi andike Kiswahili ili watu waelewe. Anaweza kama ameandika mwenyewe.
Kwa sababu kwamba Kiswahili cha pwani chenye rahaja ya Kiunguja. Kwa sababu kwamba ameshaanza kutafuta kiki huyu. Kiswahili cha pwani chenye rahaja ya Kiunguja jamani. Kwa sababu kwamba na Krismasi hii inakaribia,
tutaona mengi sana kweli.
Hivi hizi misimu za sikukuu hizi?
Msimu wa waga ni mibaya sana hii. Omba bora mwaka uishe, ndio sio kwamba kwa mambo yanavyoona sisi bora tu mwaka uishe. Ndio hapa sasa tunaanza kuomba mwaka uishe tu kwa sababu mambo ni mazito. Mwaka bora uishe ndugu yangu. Bado siku nyingi ila bora tu mwaka uishe.
Umeingia sasa kwamba wanatuchanganya, hatujui tushike lipi jamani. Umbea huu mbona unatutesa namna hii jamani? Kwa sababu kwamba changanyikiwa tu na mwenzangu. Kwa sababu kwamba jamani, nimerudia mara mbili, ni yeye kweli? Kwa sababu kwamba mnatufurahisha nyie. Kwa sababu kwamba Sara anatumia translate hata kwa kwamba hata wewe waweza kutumia Swahili translate in English.
Okay.
Kwa sababu kwamba kweli anatuzingua Kiswahili kama anaishi Tandale, sio kweli aisee. Kwa sababu kwamba hizi ni kiki jamani. Kwa sababu kwamba ameweka application ya kubadilisha Kiswahili. Kwa sababu kwamba ameandika Kiitaliano akatranslate akakifafanua. Kwa sababu kwamba machoko hao wanatuektia tu. Kwa sababu kwamba wanachezea kwamba wanamchezea Diamond. Sasa watajua ni nani Diamond kwa kiki. Tusubiri kesho tuone Diamond kwenye hii nchi atakifanya nini. Kwa sababu kwamba labda akapata sponsor anamsaidia kuandika.
Kapata mshikaji mwingine wa kibongobongo. Lakini ile siku hizi hausumbuki tu, ma translator yapo kama yote unaandika tu afu na click na kuja Kiswahili una copy.
Kwa sababu kwamba mbona kumeanza kukucha usiku huu jamani. Kwa sababu kwamba kumbe Kiswahili fasaha unakijua. Kwa sababu kwamba huo ni ushamba. Huo Sara akaja akamwambia kabisa.
Ni ushamba.
Umeingia sawa kwamba for real. Sara akaja akamwambia kwamba of course mama. Umeingia sawa kwamba toba Sara, nani amekuandikia? Kwa sababu kwamba hatimaye mzungu kawa Mzaramo. Kwa sababu kwamba sasa umejulia wapi kuandika Kiswahili mama?
Piga vijembe.
Kwa sababu kwamba nikajua nimekosea kaunti, kumbe yes ni yeye. Da, uchungu wa kutendwa hadi Kiswahili amekijua. Pole wanaume weusi ni nyani, hata wafanyie nini hawatulii mitini, lazima warukeruke tu.
Da.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, zitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.